Michezo Rashid Echesa amewakashifu baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Kakamega kwa madai ya kuwachochea vijana kuzua vurugu ili kuzuiwa kwa ufufuzi wa mitambo ya kutengeneza kemikali ya ethanol na ile ya kuzalisha umeme katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Katika ziara yake ya hivi majuzi magharibi ya Kenya, Rais William Ruto aliagiza kuwa mitambo hiyo iwe imeanza kufanya kazi ndani ya miezi 3 ili kubuni nafasi za ajira kwa wakazi na kuinua uchumi wa eneo hilo.
Rais amekuja hapa, anaongelesha viongozi, anawaambia in 3 months nafungua ethanol, nafungua congen. Yule investor ameona hapana, rais ametoa amri, wacha niende nifungue ethanol, nifungue hiyo plant ya stima. Wakati rais alikuwa anaongea haya mambo, ndugu yangu Roki ulikuwa hapo, Baraza alikuwa hapo, viongozi wote wa bunge walikuwa hapo. Si kuona kiongozi hata mmoja yule alisimama kuambia rais, hapana, hii congen ethanol hatutakubali ifunguliwe. Wanatoa pesa, wanapatia viongozi, viongozi wanakuja kuzua taharuki, kudanganya watoto wetu hapa, ati sasa tunafanya maandamano, hatutaki rai.
Na taarifa hiyo ya aliyekuwa waziri wa michezo wa zamani Rashid Echesa kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.